Nikukaribisha sehemu ya 18 ya simulizi ya Pindua Meza, msikilizaji.
Ni simulizi yake ya Tuganile Mwakalile. Lakini pia anapatikana kwa nambari za simu 0714443433. Simulizi Club pia tunapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Simulizi Club. Kwa mawasiliano zaidi pamoja na Simulizi Club, wasiliana nasi kwa nambari za simu 0743217523. Na mimi ninaitwa Sumai Salum.
Tumeishia pale ambapo Vanilla na Amon wapo nyumbani kwao na Rebeka, na Vanilla anamwambia mama Rebeka kwamba ile mimba yake nyingine baada ya yeye kuzaliwa basi huyo ndo mtoto mwenyewe. Mama Rebeka alikuwa kimya, maana aliona sasa kavamiwa. Basi Vanilla akaendelea kuongea, huyu hukumpatia jina ndio maana unamshangaa, ila baba yetu Valentine alimpatia jina na kumuita Amon. Huyu ni kaka yangu mpendwa na wa pekee, maana wengine waliteketea sababu yako mwenyewe. Mama mbaya sana wewe. Mama Rebeka bado alikuwa kimya tu. Vanilla aliendelea kuongea, mimi na Amon tulipona sababu baba aliwahi kutuondoa na kutupeleka mbali, ila wewe mama ni mbaya sana. Bila ya baba basi tusingekuwa wakubwa na kufika hapa tulipofika. Haya mama yetu, una lipi la kuongea na sisi watoto wako? Mama Rebeka aliendelea kuwa kimya. Basi Rebeka akajikaza na kuongea, sawa, tumewasikia yote mlioyasema, ila mmekuja hapa mkiwa na shida gani? Vanilla akacheka na kusema, kweli Rebeka ni msomi, nimekukubali ndugu yangu. Da, hata sikutegemea kama ungeongea na kuuliza hivyo. Sikia Rebeka, shida yetu kwa sasa ni Jasmine, tunamhitaji Jasmine. Rebeka akajibu, Jasmine hayupo, alitoka kwenda dukani hajarudi, ila nyie mnamhitaji Jasmine kwa nini? Wow, Rebeka, nimekupenda bure ndugu yangu. Sasa ngoja niseme kilichofanya tumtafute Jasmine hapa. Ni hivi, Jasmine alikuwa na mahusiano na Amon. Kwa hiyo mwanamume wa Jasmine alikuwa ni Amon, huyu mnayemuona hapa. Kwa maana hiyo ni kuwa mtoto aliyekuwa naye Jasmine ni mtoto wa Amon. Yaani Jasmine amezaa na Amon. Sasa Amon amekuja kwa ajili ya mtoto wake. Tunaona amekuwa sasa, ni vyema tukamchukua ili akaishi sehemu salama tofauti na hapa. Rebeka akamwangalia mama yake akasema, sawa, tumeelewa, basi tumsubirie Jasmine mwenyewe. Vanilla akamwangalia Amon na kumuuliza, tuendelee kusubiria hapa? Amon akatikisa kichwa, basi wakainuka na kuondoka, hawakuaga. Rebeka alibaki na mama yake huku akimuuliza mama yake, ni kitu gani hiki mama? Unajua sielewi. Sielewi pia. Hebu naomba kaniletee simu yangu. Basi Rebeka akamletea simu mama yake, ambapo alianza kupiga simu mbalimbali, na alipomaliza Rebeka alimuuliza, ulikuwa unawapigia wakina nani mama? Nimemjua shangazi tu hapo. Rebeka, natakiwa kutafuta msaada. Unadhani ni jambo la kawaida hili? Nishakwambia kuhusu yule Vanilla. Wewe unaongea naye tu, ila sio mtu wa kawaida kabisa. Sawa mama, nimekuelewa, ila naogopa. Najikaza tu mama yangu. Sawa, endelea kujikaza Rebeka. Haya mambo ni makubwa sana. Basi Rebeka akaendelea kuongea na mama yake, ila muda huu waliamua kutoka nje ya nyumba kabisa na kukaa nje. Basi Jasmine akiwa na hii familia ya wakina John akaamua kuwapigia simu akina Rebeka. Muda mfupi tu simu ikapokelewa na mama Rebeka. Uko wapi Jasmine? Nipo huko kwa kina John ma. Unafanya nini? Nitakuja kukuambia vizuri ma, ila nitakuja kesho. Usalama upo huko lakini? Ndiyo, ni salama ma, kesho nitakuja kukuambia. Sawa. Jasmine aliamua kwa leo kubaki tu huko na mtoto wake ili kesho aweze kuondoka kuelekea kwa kina Rebeka. Msikilizaji, jioni kabisa Aileen akiwa anatoka kazini alikutana tena na yule mtu aliyekutana naye sehemu ya karibu na kwa kina Rebeka. Basi huyu mtu akamsalimia Aileen. Habari yako Aileen? Salama. Vipi, bado hujafanya maamuzi? Hutaki kujua yanayokusibu? Mimi sitaki, ila mama yangu anataka kutabiriwa.
Unaweza kuja kumtabiria yeye? Sawa, ni vyema. Basi Irene akaongozana na huyo Amoni kuelekea nyumbani kwao. Lakini upande mwingine, shangazi wa Rebeka alifika kwa mama Rebeka na kuwakuta pale pale sebleni, ambapo mama Rebeka akamwambia, ni makubwa wifi, natamani hata kuikimbia nyumba yangu, natamani nije kuishi na wewe. Kuna nini? Mama Rebeka akaanza kumwelezea kuhusu kilichotokea na kilichoongelewa na Vanilla. Kisha akamwambia, kama nilivyokuambia wifi yangu kuhusu mimi kuolewa kabla ya huyo kaka yako. Sasa na haya mapya yameibuka, hata sijui itakuwaje. Ngoja wifi, naona muda umeenda. Basi leo nitalala hapa, alafu kesho tutajua cha kufanya, kama kuendelea kuishi hapa au kuondoka tu. Mimi siwezi, nimewapigia simu watu mbalimbali ili kueleza. Mimi siwezi, nimewapigia simu watu mbalimbali ila kueleza nashindwa. Kwa kweli mambo ni makubwa sana kwa upande wangu. Shangazi alionekana kumhurumia sana wifi yake, kwani na yeye aliweza kuona wasiwasi aliyokuwa nao. Irene alimfikisha Amoni nyumbani kwao na kuingia naye ndani, kisha akamtambulisha kwa mama yake. Ma, ndio huyu mtu mwenyewe ambaye anatabiria maisha ya watu. Oh, sawa sawa, karibu sasa baba yangu. Karibu sana baba yangu. Mimi napenda mno mambo ya kutabiriwa. Amoni akatabasamu na kusema, sawa, nitakufanyia kadri upendavyo. Basi Irene akatulia ili asikie ambacho Amoni anamtabiria mama yake. Basi Amoni akamwambia mama Irene, naomba nipatie mkono wako. Amoni akaushika kwa muda na kuachia, alafu akaanza kusema, we mama, huyu Irene sio mtoto wako wa kwanza. Ulitoa mimba 4 kabla ya kumzaa yeye. Mama Irene alikaa kimya. Basi Amoni akaendelea, kitendo hiko cha kutoa mimba kimefanyika laana kwa mtoto wako Irene. Mambo mengi hafanikiwi sababu yako. Yaani hapa wewe ndio tatizo kubwa. Mtoto wako wa mwisho sio mtoto wa mume wako, na mume wako alifariki baada ya kujua kuhusu hilo. Mama Irene akasimama na kusema, he, mtabiri, tafadhali naomba uondoke, hata sihitaji tena kuona huo utabiri wako. Irene, nenda kamfungulie mlango haraka aondoke. Amoni akacheka na kusema, sasa ulikuwa unahitaji kitu gani? Mbona umepaniki? Ulitaka niongee uongo? We mama una tamaa sana, ndio maana ulikuwa unamsukumia mtoto wako kwa mwanamume kwa ajili tu ya faida yako we mwenyewe. Niongee lingine? Mama Irene akasema kwa ukali, nimesema toka! Amoni akacheka na kukaa, kisha akasema, sitoki mama hadi nitakapoongea na hili. Irene, najua ulikuwa na mchumba anaitwa Isaac na ulipanga kufunga naye ndoa, ila haikuwezekana. Unajua kwa nini? Mama Irene akasema tena kwa ukali na hasira, nimesema ondoka wewe kijana, nisijefanya jambo baya hapa, tafadhali ondoka. Amoni akasimama na kumwambia mama Irene, tulia, dawa ikuingie. Ni hivi Irene, mama yako alianzisha mahusiano ya kimapenzi na mwanamume wako Isaac, ndio maana hukuweza kuoana naye. Kwa kweli Irene alijisikia kuchoka kabisa baada ya kusikia jambo hili. Kisha Amoni akafungua mlango na kuondoka zake. Msikilizaji, Irene alishindwa hata kumtizama mama yake. Moja kwa moja alienda chumbani kwake, alikaa kitandani na kulia sana. Kisha akasema mwenyewe, mama yangu kweli kabisa, mama yangu ndiyo kanifanyia hivi. Nimekuwa nikilalamika sana kuhusu mapenzi, kumbe mwiba ni mama yangu. Oh, huyo hakufai. Isaac sio mwanamume mkweli, sijui ni nini na nini. Kumbe mama alikuwa akitembea na Isaac. Hapana, siwezi kuvumilia. Msikilizaji, Irene alikuwa na maumivu sana moyoni mwake na kuanza kupanga nguo zake. Hakuona kama anastahili tena kuishi hapo. Basi alipomaliza kupanga nguo, alikuwa anataka kutoka, ila mama yake Akamwahi na kumzuia. Aileen, tafadhali naomba usiondoke mwanangu, tafadhali. Haya maneno yanaongeleka. Yanaongeleka nini mama? Yaani mimi na wewe tutembee na mwanamume mmoja unasema yanaongeleka? Mwanangu, kama wewe uliweza kumalizana na mambo ya kina Rebeka, sembuse mimi mama yako. Tafadhali Aileen, usichukue hasira hivyo. Tulia mwanangu na tutaongea. Kwa kweli mama Aileen alitumia uwezo wake mkubwa katika kumshawishi Aileen na hatimaye alikubali na kurudi ndani. Kulipokucha tu Jasmine aliamka akiwa nyumbani kwa kina John na kujiandaa pamoja na mtoto ili kwenda naye kwa kina Rebeka. Ila shangazi zake John wakamkatalia Jasmine kuwa asiondoke na mtoto, maana walihisi kuwa anaweza asirudi. Basi Jasmine akawachia mtoto na yeye kuondoka kwenda moja kwa moja kwa kina Rebeka ili kuwaaga vizuri. Jasmine alifika kwa kina Rebeka na kugonga mlango, ambapo alifunguliwa mlango na Rebeka mwenyewe, ila ghafla alifika Amon mahali hapo.
Jasmine alishtuka sana na kukimbilia ndani kwa kina Rebeka, huku akimshika Rebeka nguo. Hapo hata mama Rebeka na shangazi walitoka pia, ambapo Jasmine aliulizwa na Rebeka, "Wewe, shida nini?" Jasmine alifunga macho yake huku akisema, Huyo sio mtu. Wakina Rebeka wakamwangalia mlangoni, ambapo Amoni alikuwa amesimama pale pale mlangoni. Kisha akaingia ndani na kusema, "We Jasmine, unasema sio mtu mimi? Ni nani sasa?" Jasmine bado alifunga macho yake. Rebeka akamwambia, "Hebu fumbua macho yako Jasmine, wote tupo hapa. Hebu fungua macho yako utazame." Basi Jasmine aliondoa mikono yake na kufunua macho yake, ila hakumuona Amoni kama alivyomuona mwanzo, ila aliona sura nyingine kabisa. Basi akasema, "Ha, wewe umefuata nini hapa?" Amoni akacheka kidogo na kusema, "Tatizo ya Jasmine ni mapepe sana. Sasa ulikuwa unaogopa nini? Au ulifikiria nini?" Jasmine akasema hapana. Ila akatoka sebuleni na kwenda chumbani. Mama Rebeka akaamua kwenda chumbani kumfuata Jasmine. Kisha alikaa naye na kuongea naye. "Jasmine, kwani yule ulimuona kuwa ni nani mwanzoni na baadaye umemuona kuwa nani?" Jasmine akatulia kidogo na kusema, "Mama, kuna kipindi nilishawahi kukuambia kuwa nimewahi kuwa kwenye mahusiano na jini mahaba bila kujijua, ila baadaye nikajua kama ni jini mahaba." He? Sasa imekuwaje leo? He? Huyo jini mahaba ndio yule uliyomuona? Ndiyo mama. Mwanzoni ni kama yeye tu, nisikie mama yangu, huyo jini mahaba. Mwanzoni alikuja kwangu kama binadamu, ila baadaye ndo nikaja kugundua kuwa ni jini mahaba. Hebu mwanangu nielezee vizuri. Kuanzia ulipokutana na huyo jini mahaba ilikuwaje? Yaani nielezee mama yako nijue pa kuanzia kukusaidia. Ni hivi mama, nilikuwa nafanya kazi za ndani kama kawaida yangu. Ila siku hiyo mama akanituma kupeleka pesa benki kama milioni 3 hivi. Sasa nilipopeleka ile pesa benki, nikiwa kwenye foleni, kumbe kuna matapeli waliingia mule benki pia. Basi tapeli mmoja ambaye alikuwa ni mwanamke, mtu mzima tu, naweza sema mbibi, akasema nimsaidie kumjazia ile karatasi ya kuweka pesa, huku akiniomba karatasi yangu angalie namna ya kujaza. Na mimi kwa usamaria mwema wangu nikamsaidia. Ila pale benki palikuwa na foleni kubwa. Hivyo basi tulikaa kwenye foleni we. Sasa tukabaki tunaongea tu, tunapiga story huku tunajaza fomu. Mpaka ubibi aliponiomba nimsaidie, akaniomba nikamtolee photocopy kitambulisho chake, maana alisema kuwa yeye miguu inamuuma. Na kweli alikuwa ni mtu mzima sana. Basi alinipatia kitambulisho chake na 200. Ilikuwa ni nje tu pale kwenye ofisi za photocopy. Sijui nini kilinipumbaza hadi nikamwamini yule mbibi, nikamwachia pochi yangu iliyokuwa nayo na pesa.
Yaani mama, niliporudi ndani ya benki nilishangaa sana, kwani sikumuona tena yule bibi. Nilihisi kuchanganyikiwa huku nikiwaeleza wahudumu wa benki kuangalia kile kitambulisho, uwe kumbe kilikuwa ni kitambulisho cha shule cha mwanafunzi. Kwa kweli sikuelewa kabisa hata pa kuanzia. Kwao nikawa nimeibiwa pesa kwa staili hiyo. Nikajiuliza narudi vipi nyumbani? Kwa mama Brian kumweleza huu ujinga. Niliondoka benki nikiwa na mawazo sana. Nilikaa chini ya mti nikawa nalia. Hata sikujua pa kuanzia wala pa kuishia, maana sikuelewa kuwa nitamueleza nini mama Brian. Ndipo alipokuja huyo kijana na kudai kuwa atanisaidia hiyo milioni 3. Kweli kabisa akanisaidia. Nikaenda kuiweka, ndio tukawa marafiki sasa. Hapo mama Rebecca alikuwa makini sana kumsikiliza Jasmine. Basi akamwambia, ehe, haya endelea. Sasa huyo kijana akawa anawasiliana na mimi mara kwa mara. Nikaja kugundua kuwa ni jini mahaba kutokana na maongezi yake na kuja kulala na mimi nikiwa ndotoni. Mama Rebecca akawa anamsikiza tu Jasmine. Ilivyozidi sasa nikagombana hadi na mchumba wangu ambaye ndio John. Hapo nikaona ni tatizo, nikawaeleza watu, nikaenda kufanyiwa kisomo, nikawa salama, nikaishi na mambo mengine yakaendelea tu. Baada ya kipindi nikaona tena imenijia katika maisha yangu. Baada ya kuanza kusumbuana na John, alafu John akawa ananifukuza, ndo nikaona tena amenijia huku akiniahidi ndotoni kunipa maisha mazuri ya kitajiri. Mimi sikutaka, nikaenda tena kufanya kisomo. Ndo hadi leo namuona tena hapa. Kwa hiyo ulimuona ndo mwenyewe. Sijui mama, maana mwanzoni nilimuona yeye, ila baadaye niliona ni kijana mwingine. Mama Rebecca alimuuliza, huyo kijana mwingine ni nani? Anaitwa Amoni. Mama Rebecca akapumua kidogo na kumuuliza, na huyo jini mahaba alikuwa akiitwa nani? Hakuwahi kuniambia jina lake. Na huyo Amoni ni nani? Namaanisha kuwa unafahamiana naye vipi yani? Amoni ni kijana ambaye alinisaidia kipindi ambacho nilikuwa nasumbuliwa sana na jini mahaba. Yeye alikuwa anakuja kunipa ushauri, ndiye alinishauri hadi kwenda kufanyiwa kisomo. Umewahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyo Amoni? Hapana, mimi sijawahi. Unamwamini huyo Amoni? Kama ni yeye mwenyewe ndio huyo huyo anajibadilisha, je? Utajuaje? Hapana. Yule Amoni alikuwa ni binadamu tu. Hapa Mama Rebecca akaona wazi kuwa kuna kamchezo amechezewa. Maana Mama Rebecca alikuwa anaweka kabisa kuwa huyu Amoni hakuwa binadamu wa kawaida, sababu tayari alikuwa na udugu na Vanilla. Na ambavyo aliwapata hawa watoto ndio alimuonyesha wazi kabisa kuwa hawakuwa binadamu wa kawaida. Amoni alikaa sebleni na wakina Rebecca, ambapo akawaambia anamsubiri Jasmine atoke ili aondoke naye. Rebecca akamuuliza, uondoke naye uende naye wapi? Akaambia nataka niende nikaishi naye, ili mimi naye tulee mtoto wetu mzuri Saida. Bado sijamshika kwenye mikono yangu. Rebecca alitulia kimya huku akimgoja Jasmine amalize kuongea na mama yake. Kwa maelezo ya Jasmine tu, mama Rebecca alielewa kabisa kuwa jini mahaba ndio huyo huyo Amoni, ila tu alikuwa kwa Jasmine kwa sura mbili tofauti. Basi akamwambia, sasa huyu Amoni anasema kuwa amezaa na wewe, anadai kuwa na mtoto na wewe, huyo mtoto wake ni yupi? Jasmine akahamaki na kusema, he, ana wazimu? Ni mtoto wake kivipi? Sikuwa na mahusiano naye mimi, sina ukaribu naye kwa namna hiyo. Basi toka jana yuko hapa anakusubiri wewe mwenyewe, anakuhitaji wewe na mtoto wake. Ha, makubwa hayo. Kwanza nimekuja kuwaaga tu kwa muda kuwa nitakuwa naishi kwa kina John na mtoto wangu. Sawa, ila hayo maneno ndo akamweleze huyo Amoni, maana hata sisi hatumuelewi. Basi Jasmine aliinuka huku mama Rebecca akimfuata kwa nyuma. Jasmine alifika sebuleni na kutazama pale alipokaa Amoni na kushtuka sana Kisha akamkumbatia Mama Rebeka na kusema, ni yeye, ni yeye kabisa, sio Amoni. Mama ni yeye, ndio yeye jini mahaba. Amoni akacheka na kusimama, kisha akasogea alipo Jasmine na kumshika mkono, alafu akatoka naye nje na kuondoka zake. Mpenzi msikilizaji, basi usisite kuungana nami katika sehemu hii. Subscribe, share, like, comment kadri unavyoweza ili kuwa wa kwanza kupata kila update ya simulizi tutakayoweka hewani, basi unalazimika kusubscribe. Amoni akacheka na kusimama, kisha akasogea alipo Jasmine na kumshika mkono, alafu akatoka naye nje na kuondoka naye. Kitendo hiki kiliwashangaza sana akina Rebeka. Kisha mama Rebeka akawaambia, jamani, huyu sio binadamu. Naombeni tuondoke muda huu huu, tutajadiliana huko huko namna ya kumpata Jasmine. Basi Rebeka akasema, sasa mama, kama sio binadamu unadhani kuwa itakuwa rahisi kwetu kumkimbia? Rebeka, hatuna muda kuongea hapa. Tunatakiwa kuchukua hatua. Wifi, jiandae tuondoke. Naomba tuende nyumbani kwako. Alafu hapa tutapafunga. Ndio, tutapafunga. Mama Rebeka alikubaliana nao na kuondoka nao tu kwa muda huu. Leo John alienda nyumbani kwao na kuambiwa kuwa Jasmine ametoka. Basi akauliza vizuri, ametoka muda gani? Maana naona mnahangaika na mtoto, ataka kunyonya huyu. Ametoka tangu asubuhi na hajarudi hadi muda huu, na hata sijui kwa nini alisema kuwa anaenda mara moja tu. Pengine kuna shida, ngoja nimpigie. John akampigia simu Jasmine ila haikupatikana. Basi akasema, laiti kama Rebeka angekuwa na simu yake ningempigia yeye. Kwani simu ya Rebeka iko wapi? Ipo kule nyumbani kwangu. Ila ngoja nifanye jambo, nitaenda kuwaangalia kwanza wakina Rebeka pale, huenda nikawakuta. Kama nisipowakuta basi itabidi niende nyumbani kwangu kule kufuata simu ya Rebeka ili nikajaribu kuangalia namba za simu za watu wao wa karibu ili niwaulizie. Sawa, itakuwa vizuri. Yaani mtoto analia, inaonekana ana njaa sana. Nataka kwenda kumpikia uji hapa. Basi John akaondoka muda huu na kwenda kumfuatilia Jasmine. Jasmine hakuelewa kabisa, na moja kwa moja Amoni alimpeleka Jasmine hadi nyumbani kwa John na kuingia naye ndani ambapo alikuwepo Dr. Vanilla tu. Kisha wakamlisha Jasmine na kuanza kuongea naye. We Jasmine, nimekuleta hapa ili upate kunielewa. Jasmine akatetemeka kiasi huku akiuliza, uwe ni nani? Amoni akatabasamu na kusema, mimi ni Amoni, kwani haunifahamu? Nakufahamu, ila mbona sura yako inabadilika badilika? Amoni akacheka na sura yake ibadilika tena. Hapo Jasmine alianza kuogopa sana. Basi Dr. Vanilla akamuuliza, Jasmine, sasa unaogopa nini? Jasmine aliendelea kujibanza kwa Dr. Vanilla huku akisema, sio binadamu huyo, sio binadamu huyo. Vanilla akamuuliza, sio binadamu ni nani sasa? Alikuwa anatetemeka huku akimkumbatia Vanilla na kusema, ni jini huyo. Dr. Vanilla alicheka na kumwambia, Jasmine, sikia, huyo unayemsema ni jini kaka yangu tumbo moja, yani baba mmoja mama mmoja. Na kushangaa unaogopa nini kwake, unakimbilia kwangu. Kama yeye ni jini basi mimi ni jini pia. Jasmine akasogea pembeni tena. Basi Dr. Vanilla akacheka na kusema, sasa umeanza kuniogopa na mimi eh? Jasmine, hebu sikiza kwanza nikwambie kitu. Jasmine alitulia kwa uoga, kisha Vanilla akaanza kuzungumza. Sikia, mimi na Amoni mama yetu mmoja, baba yetu mmoja. Mama yetu anaitwa Vanessa, ndio ule mamake Rebeka, na baba yetu anaitwa Valentini. Walipendana sana, wakaoana na kupata watoto ambao ndio sisi. Sasa nakushangaa sana unavyotuogopa sisi wakati mama yetu kwake umeishi, umekula na kulala kwa raha zako. Jasmine akajitahidi kuongea, ila sasa mbona mnanitisha? Tunakutisha nini sasa? Tatizo Jasmine, ulikremisha tu. Hakuna aliyekutisha hapa.
Tunamhitaji yule binti yako Saida. Jasmine akauliza, kwa nini mnamhitaji? Vanilla akaambia, kwa sababu ni damu yetu, yule ni mtoto wa Amoni. Hapo Jasmine akashtuka sana na kusema, mtoto wa Amoni kivipi wakati sijawahi hata kuwa na Amoni kwenye mahusiano? We Jasmine, hujawahi kuwa kwenye mahusiano na mimi wewe? Unatakiwa kuniletea damu yangu ili niwe naye hapa. Mimi mwenyewe nataka kuishi na wewe kwenye hii nyumba hii. Kisha Amoni akamshika Jasmine kichwani na hapo Jasmine akajikuta akikubali kwenda kuwaletea mtoto. Tukirudi upande wa Irene, Irene alikuwa kazini, ila alikuwa na mawazo sana juu ya yule Amon alivyoongea nyumbani kwao. Mara kidogo akapigiwa simu na John. Basi akapokea hii simu na kuanza kuongea naye. Irene, nina shida kidogo, tafadhali naomba tuonane. Sawa, hakuna tatizo. Basi Irene alitoka ofisini na kwenda kuonana na John, ambapo aliingia kwenye gari la John na kuanza kuongea naye. Unajua, niliamua kufanya jitihada za kumfuatilia Jasmine na mtoto wake. Ni kweli familia yangu ikajitahidi sana na sasa Jasmine na mtoto wake wapo kwetu. Ila tatizo ni kuwa leo Jasmine ametoka na kudai kuwa anaenda kwa kina Rebecca kuaga, ila nimeenda sijamkuta. Na sijamkuta yeyote kwa kina Rebecca. Sasa watakuwa wapi na wao? Sijui, ila kuna kitu nataka unisaidie. Kitu gani? Naomba unisindikize kule nyumbani kwangu nikachukue simu ya Rebecca. Yaani sina imani na kule nyumbani kwangu kabisa sababu ya Vanilla. Sawa, hamna shida. Irene aliitikia haraka haraka na muda huu safari ikaanza. Jasmine aliondoka hapo nyumbani kwa John na kuelekea kwa kina John. Kisha alipofika kwa kina John hakuongea na mtu yeyote yule, bali alipitiliza kumchukua mtoto akambeba mgongoni na kuanza kutoka naye nje. Mama John akamwona Jasmine akiwa anatoka, basi akamkimbilia na kumuuliza, unaenda wapi Jasmine? Unaenda wapi na mtoto? Jasmine hakumjibu ila aliendelea kutembea. Basi Mama John akamshika Jasmine mkono, ila Jasmine alimsukuma Mama John na kufanya Mama John aanguke chini kama mzigo. Je, nini kilijiri? Unataka kujua nini kiliendelea, mpenzi msikilizaji? Usisite kuungana nami katika sehemu inayofuata hapa hapa Simulizi Club, elimu na burudani.